Ni kama hafahamiki, lakini wewe unamfahamu. Siri yake unatakiwa kwenda kumuoa mtu aliye na mtoto, ili atakapokuja yeye na mtoto wake, na wewe unaenda kuchukua mtoto wako. Sawa? Sio natania. Yaani huyu anapokuja na mtoto unamwambia hata mimi mwenzako nilishapata damage tayari. Nina mtoto yuko huko. Wewe mwenzangu si mtoto wako wa kike, mimi wa kwangu wa kiume. Nikamchukua. Atasema nenda tu kamchukue. Unaenda unamchukua ndio mnaunganisha. Kabla ya kupata wengine mnajua huyu wa kwake na huyu wa kwako, sasa tunaita wa kwetu. Lakini sio wewe una mtoto kule unataka mchukue mtu asiye na mtoto eti aje alee mtoto wako. Hiyo haipo. Hata ungekuwa wewe ungeweza. Mbona unaanza kugoma tu saizi eti mnagoma, anasema mimi yule mwenye mtoto mimi simchukui. Mshindwe kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hii mshindwe hayo mawazo. Sema amina. Lakini pia ni aibu kwa wazazi. Unawaaibisha wazazi wako. Pia unapoteza ule uthamani. Uthamani wako unaharibika. Nimesema hivi, hata kama na miaka 18 lakini kuna mwanaume alishakugusa wewe, thamani yako ni ndogo. Hata nani, hata kama wanatoa mahari, tutasema tumpunguze. Tunaomba tupunguziwe jamani. Wakisema sasa kwa nini mnaomba mpunguziwe? Sasa huyu tayari alikuwa na mtu fulani juzi. Mbona yule hamja mchaji hela? Watakupunguzia.